Ukaijua thamani ya afya mpaka afya ikuweke chini, na hata hivyo tu hauwezi ukaijua thamani ya afya mpaka uende ukawatizame ndugu zako ambao wamekwisha lala ndani ya mahospitali muda mrefu, vyeo tofauti, matajiri kwa maskini, umri tofauti, wakubwa kwa wadogo, maskini ya Mungu wanalia vilio tofauti, labda ni wacha Mungu kuzidi, lakini Allah amekupenda wewe, afya yako bado ingali vizuri, afya yako bado inaendelea vizuri. Mja wa Allah tabaraka wa taala, sikiliza alivyokuwa akisema Ibnu Umar. Alikuwa akisema Ibnu Umar, wa khudh misihatika limaradika, itumie afya yako kabla ya maradhi yako hayajakuchukua. Itumie afya yako kabla maradhi hayajakudiriki. Na ukiishi na maneno ya hawa watu, wallahi dunia itasalimika juu yako. Waja wa Allah tabaraka wa taala, usijivunie afya yako ambayo unayo. Muda ni muda, inaweza ikaharibika, muda ni muda, inaweza ikabadilika. Kwa hiyo yafanye mema kabla wakati ungali unakuruhusu, yafanye mazuri kabla wakati Allah anakujalia, yafanye yaliyokuwa bora kabisa kabla wakati ungali unakukubali. Kuna siku utatamani kusali, maskini ya Mungu, labda akili haiko sawa. Kuna siku utatamani kwenda kuhiji Maka, labda mwili afya haiwezi kukuruhusu. Kuna siku labda unaweza ukatamani kutoa sadaka, labda uwezo hauna tena. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tukumbuke afya tunayo ni mtaji mkubwa sana juu yetu. Allah atubariki na awaponye ndugu zetu wale ambao wapo ndani ya mavyumba tofauti au majumba tofauti, afya zao zimezorota, na Mwenyezi Mungu atujalie na sisi afya iliyokuwa bora kabisa na yenye kudumu zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.